Swala la spirit ethanol. Mheshimiwa Mwigulu, wewe ni mchumi na kaka yangu profesa, tulikuwa tunakaa wote wakati ukiwa huko nyuma, tunakuuliza busara kubwa sana na bado nakuamini. Sasa nataka niwaulize, sisi hapa mmesajili viwanda vya pombe hizi kali, mmesajili, mmevipa certificate, mmevipa leseni na vinalipa kodi nyingi. Sawa, najua labda mnalenga kuzuia feki, lakini mlichokilenga ni kuua hii biashara. Hivi haiwezekani, Mheshimiwa mchumi Dr. Mwigulu, Dr. mwenzangu, nani pipa moja la ethanol kulitoa nje kulileta hapa linagharimu shilingi 600,000, ukilipa na ushuru ilikuwa 200,000 na gharama zingine inakuwa milioni 1. Leo wewe ushuru kabla kununua umeweka milioni 2. Sasa pipa lililokuwa linauzwa milioni 1 na 100,000 likauzwa milioni 3 na 500,000. Huo uchumi wa design gani? Maana yake mnataka watu wafunge viwanda, mliwapa leseni za nini? Mama kila siku anahamasisha watu wafungue viwanda, mnawapa leseni, mnawapa vibali, wakishakopa hela ya benki mnaingia tena na sheria mpya. Haiwezekani mheshimiwa. Na nikwambie mheshimiwa mwenyekiti na Waziri Mwigulu na Waziri Mkumbo, tuwe hai. Watoto hawa baada ya kufunga hivi viwanda vya pombe watarudi kwenye ugoro na madawa ya kulevya. Hakuna starehe nyingine. Sasa hata konyagi haitatengenezwa, hakuna K-VANT, hakuna kila kitu. Ni lazima mkae mrudi muangalie. Haiwezekani Mheshimiwa Mwigulu ukatoa ushuru wa shilingi 220,000 ukapeleka milioni 2 na 200,000. Hii ni biashara gani jamani? Eh? Au labda calculator zinakuwa zinaenda mbele na nyuma. Mimi ningezani tuwe makini sana tunapoamua kubadilisha. Hawa watu walishaingia kwenye mfumo wa biashara, walishakopa mahela ya benki, halafu na mdisturb tena, mtaua wafanyabiashara, halafu kila siku mnahamasisha swala la wafanyabiashara.